Sasa somo letu ni lile zuri sana. Somo letu, Mungu akubariki kiongozi ambaye umetuongoza kwenye zamu ya maombi. Tubarikiwe wote kwa kuomba pia. Somo letu lilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inahusu ukuu wa Mungu wa Biblia. Tulishamaliza. Tukaona Mungu wa Biblia ni mkuu ajabu kuliko miungu yote. Tulishamaliza eneo hilo. Na somo lipo kwenye YouTube channel ya kanisa, kama ilikupita, ukienda kule utapata, utailisha roho yako vizuri. Sehemu ya pili ya somo hili moja ilikuwa inahusu changamoto za wito. Changamoto za nini jamani? Changamoto za nini? Changamoto za wito. Mungu akikuita basi wito unaambatana na changamoto. Tukasema kuna wito aina tatu. Mungu huwaita watu na ziko aina kuu tatu za wito. Wito wa kwanza tulisema ni wito ili kuokoka. Wito ili kuokoka. Na huu wito tumeitwa wanadamu wote. Wanadamu wote tumeitwa tuokoke. Sasa ukishaokoka lazima tukuandae, tukufundishe, tukufanye uwe hodari sana katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, kwa sababu kuna changamoto. Ziko changamoto za kutosha. Mhubiri anayesema ukishaokoka basi inakuwa tambarare kakudanganya, si kweli. Ukishaokoka unaingia kwenye vita vya kiroho. Ziko changamoto. Ukiitikia wito wa namba moja, wito wa kuokoka, basi kuna changamoto za huo wito, za kuitikia huo wito. Aina ya pili ya wito ni wito wa kumtumikia Mungu, ni wito wa kuwa balozi wa Mungu hapa duniani. Ukishaokoka, wito wa kuokoka ndio unatangulia. Ukishaokoka, Mungu anakuita tena uwe balozi wake hapa duniani, umwakilishe yeye. Na ndio maana ni muhimu sana kwa Mkristo kuishi maisha ya Kikristo, maisha yanayofanana na Ukristo, kwa kanuni za Ukristo, tamaduni za Kikristo, nidhamu na heshima ya Kikristo, kwa sababu kila aliyeokoka ameitwa tena awe mtumishi wa Kristo, awe wakili au niseme nini, balozi, awe balozi wa Yesu Kristo hapa duniani. Ukiokoka alafu bado unaishi sawa na mpagani kwa tabia, mwenendo, usemi na kila kitu, unaishi kipagani, unafanya makosa makubwa sana. Sio tu kwamba unamuudhi Mungu, lakini pia unakuwa kikwazo kwa waliookoka, lakini pia unawazuia wapagani wasiokoke, kwa sababu wanafika sehemu hao ni sababu ya kuokoka kama tunafanana kila kitu. Jamani, amina amina. Tunakuwa kwazo, mbinguni hatuingii, na wanaotaka kwenda mbinguni tunawazuia wasiingie. Wito wa kwanza tumeitwa tuokoke. Wito wa pili unaofuatia baada ya huo ni wito wa kuwa balozi wa Mungu hapa duniani, tuishi kama watu wa mbinguni hapa duniani. Hizo wito mbili zina changamoto. Wito wa kuitwa kuokoka ina changamoto. Wito wa pili wa kuitwa kuwa balozi wa Yesu, balozi wa Mungu, kufanya kazi zake, unaitwa kuwa mtumishi wake shambani mwake, pia huo wito una changamoto. Wito namba tatu tulisema ni ule wito ambao sasa Mungu anawaita mabalozi wake walioko duniani warudi mbinguni nyumbani. Kazi yetu ikiisha tutaitwa twende wapi jamani? Kila balozi aliyetumwa ubalozini huko nje kwenye nchi za mbali, muda wake ukifika ameshamaliza ile kazi ya ubalozi huko, yule aliyemwagiza aende kule akafanye kazi ya ubalozi humuita arudi nyumbani. Huu wito wa tatu wa kuitwa na Baba yetu wa mbinguni turudi nyumbani wenyewe hauna changamoto. Tukiitwa hakuna changamoto kule mbinguni. Ni hizi wito mbili tu, kuitwa kuokoka ina mapambano, ina vita, lazima tuwe hodari tuvishinde. Wito katika kumtumikia Mungu kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna mateso, Mapambano yapo, vizuizi vipo, mateso yapo. Sasa lazima tuwe hodari katika kumtumikia Bwana, tusivunjike moyo wala kukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie jamani. Bwana Yesu atupe msaada jamani. Kabisa. Vikwazo vipo. Tukaambiana kwenye kipindi kilichopita, vinapokuja vikwazo, mapito na nini, usilielie. Changamka, jipange, pambana. Jamani, amina amina. Usilielie, changamka, jipange, pambana. Pambana mpaka unashinda. Kwa hiyo somo hili lina mambo matatu, lina maeneo makuu matatu. Sehemu ya kwanza tulisema ukuu wa Mungu wa Biblia, na tumemaliza eneo hilo. Somo zuri lilikuwa. Sehemu ya pili ya somo moja hili ilikuwa ndio hiyo sasa kwamba changamoto za kuitikia wito. Tukajifunza changamoto za kuitikia wito wa kuokoka na wito wa kumtumikia Mungu. Tukamaliza, ilikuwa ni sehemu iliyopita. Leo sasa tunakwenda sehemu ya tatu na ya mwisho ya somo hili. Leo tunakwenda sehemu ya tatu ya somo hili na ndio sehemu ya mwisho. Tunaenda sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho ya somo hili. Na sehemu hiyo inashughulikia uaminifu wa Mungu katika kuwalinda na kuwaokoa wote aliowaita. Uaminifu wa Mungu katika kuwalinda na kuwaokoa wote aliowaita. Uaminifu wa Mungu katika kuwalinda na kuwaokoa wote aliowaita. Uaminifu wa Mungu katika kuwalinda na kuwaokoa wote aliowaita. Jamani, Mungu ni mwaminifu sana kukulinda wewe uliyeitwa uokoke na kukuokoa wewe uliyeitwa katika wokovu, kukuokoa katika mapambano na vita, kukuokoa katika shida, kukuokoa katika mavamizi. Mungu ni mwaminifu sana kukulinda. Mungu ni mwaminifu sana kukupa ulinzi. Alipokuita uokoke ukaokoka. Sasa changamoto zipo ulipoitikia wito wa kuokoka. Usiogope kwenye hizo changamoto, kwa sababu yeye ni mwaminifu katika, unafuatilia huko, yeye ni mwaminifu katika kukulinda na hata kukuokoa pale unapoingia kwenye mapambano na vita na utata. Jamani, amina amina. Ni mwaminifu sana. Usitafute msaada nje ya Bwana Yesu. Yeye ni mwaminifu katika kukulinda na kukuokoa mara baada ya kuwa umeitikia wito. Alipokuita Yesu ukaitika wito wa wokovu. Alipokuita Yesu ukaitika wito wa kumtumikia. Changamoto zipo, ni kweli, na Yesu ameweka wazi changamoto zipo. Biblia imeweka wazi changamoto zipo. Sasa ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu katika kutulinda na kutuokoa sisi wote ambao tumeitikia wito wake. Sisi ambao tumeitikia wito wake. Tulimzungumzia Yeremia, tulianza kuongea kuhusu Yeremia. Tulimwongelea Yeremia tangu mwanzoni mwa somo hili. Hebu turudi kwenye kitabu cha Yeremia tena. Twende, msomaji, naomba uende kwenye kitabu cha Yeremia. Naomba uende kwenye Yeremia. Kumbuka tulianza na Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Anza na huo, alafu nitakupa mstari mwingine.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Ndiyo. Hiyo hapo wokovu. Alipoitwa Yeremia akaitika wito.
Alipoitika wito Yeremia akajikuta anaingia kwenye utata mwingi, upinzani mwingi, vita vingi, anaingia kwenye shida nyingi, mateso mengi. Tuliangalia baadhi ya matatizo na changamoto alizozipitia Yeremia kwenye kipindi kilichopita, tuliangalia. Anasema usiogope, maanake mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe. Mungu anaweka ahadi kabisa kwa Yeremia. Usiogope, niko nawe nikuokoe. Nimekuita, unayoyapitia usiogope, mimi nipo. Huyo niliyekuita na kuokoa bado. Jamani, amina amina.
Amen.
Na wokovu wangu uko na wewe, usiogope. Soma ule mstari wa 18 na wa 19. Yeremia 1:18 na 19.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa boma,
Ndio.
mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya ufalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Umeisikia hiyo? Umeisikia hiyo jamani? Hakuna haja ya kuogopa. Hakuna haja ya kunyong'onyea kwa sababu ya mapito na changamoto mara baada ya kuitikia wito wa wokovu na mara baada ya kuitikia wito wa utumishi. Hamna haja ya kuogopa. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Mungu ameahidi kwenye changamoto zote atatulinda, na kwenye shida na changamoto zote atatuokoa. Amesema niko pamoja nawe kwenye changamoto yako ili nikuokoe. Hatuna haja ya kunyong'onyea na kushusha mabega chini. Hatuna haja ya kukunja nyuso zetu na kujifinyilia. Hakuna haja hiyo. Ameahidi yuko pamoja na sisi kwenye changamoto zote ili atuokoe. Na yeye ni mwaminifu katika kutuokoa na kutulinda na changamoto zote. Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Utukufu kwa Mwokozi Yesu.
Amen.
Sasa nataka nikupeleke eneo la muhimu nyuma kidogo, mstari wa 8. Mstari wa 8 peke yake.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
Mungu, angalia, Mungu amemuita Yeremia. Yeremia akaitika wito, akakutana na upinzani vigingi, akakutana na upinzani, mashambulizi, almanusura kuuawa mara nyingi, na hana kosa. Ameitika wito wa kumfuata Mungu na kumtumikia, akapitia changamoto za kutosha. Alafu Mungu anamwambiaje baada ya kupitia? Niliwaambia, tuliangalia mwisho kipindi kilichopita kwa mpaka alitandikwa viboko, akafungwa mpaka jela. Yeremia huyu ni matokeo ya kuitikia ule wito, lakini akatupwa hadi kwenye shimo lenye matope, kisima kirefu chenye matope. Tukasema tofauti ya matope kwenye shimo na maji kwenye shimo. Kama ni maji safi, waweza kupiga mbizi ukabaki juu, kichwa kinaelea juu. Unaweza ukapiga mbizi ukawa unaelea juu. Shida ya matope ni kwamba ukiingia kwenye matope, kadri unavyojifurukuta, unavyofurukuta ndivyo matope yanavyokuvuta chini. Ukifurukuta upandi juu, unaenda chini. Na ukitulia ufurukuti, unaendelea kwenda chini. Yaani ndio shida ya matope iko hivyo. Wakamtupa kwenye shimo, na tukasoma ile andiko kwenye Yeremia hii, alipotupwa ndani ya shimo refu lililojaa tope ili auawe huko. Lakini angalia, hakuuawa, hakufa. Bwana alifanya muujiza akatoka. Jamani, amina amina. Na alipotoka ndio wokovu wa Bwana unauona hapo. Shida zinapokuja, upinzani unapokuja, unapovuka katika upande wa pili wa ushindi, ndio Mungu amekuokoa hapo. Jamani, amina.
Ndio Mungu amekuokoa hapo. Sasa rudia, Mungu akasemaje kwenye mstari wa 8?
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana ameahidi kukuokoa ujapopita katika changamoto ya aina yoyote. Kuna wengine wanaacha wokovu, wanamwacha Yesu kwa sababu wanapitia mapito. Hapana, usifanye hivyo. Kuna watu wanamwacha Yesu, wanaacha imani kwa sababu ya shida. Usifanye hivyo. Kuna watu wanaamua kuahirisha safari ya mbinguni kwa sababu ya mapito. Usifanye hivyo. Usithubutu kufanya hivyo, utakuwa umekosea sana. Bwana Yesu atusaidie. Usiache imani, usiache wokovu kwa sababu ya mapito. Usiache imani, usiache wokovu kwa sababu ya mapito hata kidogo. Ng'ang'ana kumwamini Yesu, ng'ang'ana kubaki naye, hata ikibidi kufa ufe ukiwa naye. Itakufaidia nini unakufa unakimbia kwingine, unamwacha Yesu ukafie kwingine mbali ya mikono yake? Kama kufa bora ufe mikononi mwake tu, inakuwa ni faida. Na kwa taarifa yako, hafi mtu. Jamani, amina amina. Hey, hafi mtu. Yuko yeye, yuko kutuokoa. Yeye yupo ili kutusaidia. Yeye yupo ili kutupambania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usivunjike moyo, usikate tamaa, usihuzunike, usifadhaike kwa sababu ya mapito na magumu na changamoto za maisha. Na kingine, ulinde mdomo wako sana wakati unapitia kwenye mitihani. Linda kinywa chako, linda ulimi wako sana. Ulimi ni kiungo kidogo mno, maandiko yanasema, lakini matatizo yake ni makubwa. Unapopitia magumu ukaanza kuongea na kulalamika na kusema yale na kusema haya, unaweza ukajikwaa ukaanza kumlaumu Mungu, unaweza ukajikwaa ukaanza kuongea maneno yasiyo na imani. Na Mungu anachukia sana watu ambao hawana imani. Mungu anachukia sana walalamishi. Mungu anachukia sana wanaolalamika na kunungunika, wanungunikaji, manunguniko. Mungu anayachukia manunguniko. Mungu anawapenda wanaomwamini. Wanaomwamini. Na imani ni imani pale ambapo huoni kesho inafananaje. Jamani, amina amina. Imani ni imani pale ambapo hujui majawabu ya swali lako. Imani ni imani pale ambapo unapitia magumu. Imani ni imani pale ambapo umeishiwa na hujui utapata lini. Hapo ndipo imani inakuwa na maana ya imani. Lakini kama unajua utapataje, kama unavyo vyote vyote, mambo yote yameenda sawa, una haja ya kuwa na imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, sio kuwa na uhakika wa mambo ulionayo mkononi. Imani inafanya kazi pale ambapo huna majawabu ya maswali yako. Imani hapo ndio inainuka kufanya kazi. Imani huinuka kufanya kazi wakati vita vimechachamaa, ndio imani inafanya kazi. Imani haiwezi kuonekana wakati kuna utulivu na kuna amani na mambo yote yako sawa sawa, ulivyopanga yamepangika hivyo hivyo. Pale huna haja ya imani kwa sababu kila kitu kipo tayari. Una vitu vyote, unapata vyote na kadhalika. Hakuna haja ya imani. Lakini ukiwa na uhakika wa mambo ambayo huna, ila ni uhakika wa mambo unayoyatarajia hayajawepo bado, hapo sasa hiyo ndio imani. Jamani, amina. Huwezi kusema namwamini Mungu kwamba leo nitapata chakula, lakini kwenye friji kumejaa mambo yote yako, kila kitu jikoni kuna hapo unahitaji imani, vipo tayari. Jamani, amina. Wakati kuna jambo lako fulani bado hujalipata, unalitamani ulipate, hujalipata bado, alafu ukasema namwamini Bwana atafanya, hapo sasa imani ipo. Na usinungunike wakati huna ile jambo lako. Waisraeli safari yao ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi kwa miguu ilihitaji siku 14 tu. Kwa miguu siku 14 tu wangefika. Angalia walivyozunguka. Kwa sababu ya malalamiko, wanamlalamikia Mungu, wanamlalamikia Musa. Imani inashuka, inaporomoka.
Siku 14 zikazaliwa, zikajizaa, zikawa miaka mingapi jamani? 40. Ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Walimnung'unikia Musa, wakamlalamikia Musa, wakamlalamikia Mungu, wanalalamika, wananung'unika hovyo. Wananung'unika hovyo kwa sababu wana kiu tu. Mungu aliwaita watoke Misri waende Kanaani, wito huo tayari. Walipoitwa wakaitika wito, wakaanza safari kwenda Kanaani. Katikati ya kuitikia ule wito wakapitia machangamoto, njaa, wakapitia changamoto kiu, wakapitia changamoto maadui wa nchi mbalimbali wanaowavamia njiani. Na Mungu ndiye amewaita wakaitikia wito watoke Misri waende Kanaani. Changamoto zikainuka. Changamoto ya kiu ilipoinuka wakaanza kulalamika. Mungu alijikunja, Mungu alinyong'onyea sana. Walipopatwa njaa wakaanza kunung'unika kwa Musa na kwa Mungu, bora tungebaki Misri kule kule tufie hata huko tu kuliko matatizo ya kuliko changamoto hizi huku jangwani. Mungu anawaangalia anasema, aisee, watu wasio na shukurani, wasio na imani. Safari ya siku 14 kwa mguu. Safari ya siku 14 kwa mguu, kwa sababu ya kukosa imani katikati ya changamoto, kwa sababu ya kuongea vibaya katikati ya changamoto, walikaa kwenye ile changamoto miaka 40. Miaka 40. Siku 14 ikageuka ikawa miaka 40. Somo letu leo linasemaje? Uaminifu wa Mungu kuwalinda na kuwaokoa wale wote aliowaita. Mungu alikuwa ni mwaminifu kuwalinda na kuwaokoa Israeli alipowaita watoke Misri chini ya manyanyaso ya Farao waende nchi ya ahadi. Mungu alikuwa nao ili kuwalinda na kuwaokoa na kuwatunza na kuwatendea mema alipowaita. Wao ndio hawakumwamini Mungu, wakafanya safari iwe ndefu. Wangeipata Kanaani yao kwa siku 14 tu, wangekuwa Kanaani. Kwa sababu ya kukosa imani wanaingia Kanaani mwaka wa 40. Tena hawakuingia kile kizazi cha kwanza cha manunguniko. Mungu aliwaua wote walionungunika, aliwaulia jangwani wote, aliwafyeka wote, aliua wote jangwani, wote wote. Wakabakia vile ambavyo vilikuwa vinanyonya, vingine ni vitini vidogodogo, chini ya ule umri wa kuwajibika, ndio waliobakia. Wale wakubwa wakubwa, wajanja wajanja, wanaojua kufikiria na kupiga mahesabu na kulalamika, Mungu aliua wote wote. Tunapopitia changamoto baada ya kuwa tumeitikia wito wa Mungu wa wokovu au wito wa Mungu wa kumtumikia, tumwamini Mungu, yeye ni mwaminifu kutulinda na kutuokoa katika changamoto zote. Jamani amina. Jamani amina. Mungu yupo kutuokoa na kutusaidia. Mungu yupo kutuokoa na tena kutusaidia. Yupo kabisa kutuokoa na tena kutusaidia. Sasa nataka uende tena urudie mara nyingine mstari wa 8 pale pale, ili kuingie kwenye moyo wako, ikuingie kwenye maisha yako kabisa, jinsi ambavyo Mungu wetu ni mwaminifu, tena ni mwaminifu sana kuweza kutulinda, kututunza, kutuokoa, kutupigania mbele ya changamoto zote kabisa za tunapoitikia wito, changamoto zile za kuitikia wito. Soma tena Yeremia 1:8.
Usiogope kwa sababu ya hao.
Sasa kwa nini unaogopa kwa sababu ya hao wanaopambana na wewe? Kwa nini umejaa hofu kwa sababu ya vile vizuizi? Kwa nini umejaa hofu kwa sababu ya yale mashambulizi? Mungu alishatangulia akasema usiogope. Sasa Mungu amesema usiogope, ukientertain hofu unamuudhi Mungu. Mungu ameshasema relax.
Usiogope. Usiogope. Mimi niko kukusaidia. Usiogope kwa sababu ya hao.
Maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Ndio. Mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe. Mungu pia anafahamu ziko changamoto, mpaka amesema usiogope, niko nikuokoe. Jamani, amina, amina. Hata Mungu anajua zipo changamoto. Na tunapopitia changamoto, changamoto pia zina faida kwetu. Mitihani ina faida kwetu. Changamoto hututengenezea nafasi ya makusudi na ya lazima sisi kuwa karibu na Mungu. Changamoto humsaidia mtu kutenga hadi muda wa makusudi wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ina faida, tunapata muda wa kumtafuta Mungu. Changamoto hutufanya imani yetu kwa Mungu iendelee kukua na kuimarika. Changamoto huimarisha imani yetu kwa Mungu. Changamoto pia huthibitisha ile imani tulionayo kwa Mungu kuwa ni thabiti, ni imani halisi. Imani yako kwa Mungu itajulikana kuwa ni thabiti pale tu utakapopitia changamoto na tena ukazishinda. Pale unapopitia changamoto na katikati ya zile changamoto ukabaki kumwamini Mungu, hiyo imani yako itakuwa imethibitika kwamba ni genuine, ni imani halisi, sio feki. Kwa hiyo changamoto husaidia sana kuibua ile imani yetu kwa Mungu na kuionyesha kwamba ni imani kweli kweli, ni imani halisi, ni imani ambayo haiumbi. Changamoto humletea Mungu utukufu. Tunapozishinda changamoto na kubaki kuwa wa imani kwa Mungu, Mungu hupata utukufu, Mungu hutukuzwa. Kwa hiyo kuna faida kwenye changamoto zinapokuja. Faida nyingine ya tano, ya sita sijui. Faida nyingine ya changamoto. Changamoto, tunapopitia changamoto mara baada ya kuitikia wito, changamoto hututengenezea ushuhuda. Changamoto hututengenezea ushuhuda. Siku moja unasimama unasema, hebu angalia Bwana alikonitoa. Hebu angalia Bwana alivyonitendea. Kama si Bwana, kama sio mkono wake, Israeli naseme sasa. Nilikuwa mavumbini kabisa, nikagaragazwa, akanitoa mavumbini, ameniketisha mezani pamoja na wakuu. Changamoto zinapokuja ni fursa ya mimi na wewe kutengeneza ushuhuda jinsi Mungu wetu alivyo mwema na mkuu sana. Faida nyingine ya changamoto tunapoitikia wito, tunapopitia changamoto za wito, wito wa wokovu au wito wa kumtumikia Mungu, wito wowote, na tukashinda, wenzetu waliotuona au kutusikia tukipitia zile changamoto na tukazivuka kwa ushindi, wenzetu hutiwa moyo. Wenzetu ambao watapitia changamoto kama hizo, wadogo zako kiimani kwa mfano, au jirani yako kiimani kwa mfano, akakuona changamoto hizo zipitia na akazijua, Bwana akakusaidia na wewe ukakaza kumwamini Bwana katikati ya moto ule, ukakaza kumwamini Bwana katikati ya kivumbi kile, ukakaza kumwamini Bwana katikati ya mapigo yale, katikati ya aibu ile, katikati ya machungu yale, katikati ya hasara zile, ukakaza kumwamini Mungu na ukavuka, ukawa mshindi, ukawa salama, na bado ukiwa umeishikilia imani, ukimwamini Mungu kwa moyo wote. Wenzako kiimani watapata sehemu ya kujifunza, watatiwa nguvu, watatiwa moyo, na wao wakipitia changamoto watajifunza kutoka kwako wewe uliyeshinda, wewe uliyevuka. Watapata sehemu Nzuri ya kujifunza, wanaopata mfano halisi hai mbele ya macho yao kwamba huyu alikuwa vile katika ugumu sana, Bwana akamvusha, ameshinda tena, bado ameshika imani. Na mimi nayo yapitia haya, kama Mungu alimsaidia yule, atanisaidia na mimi. Jamani, amina, amina. Kwa hiyo lakini ukienda ukapitia changamoto ukakimbia ukaanza kulalamika, unalia, unalalamika, unamtukana Mungu, unamlaumu Mungu, unaroroma, unararama, alafu baadaye unaacha imani, unageuka kuwa mfano mbaya sana kwa wengine. Unageuka kuwa mfano mbaya sana. Mungu atuepushe tusiwe hivyo. Mungu wetu ni mwaminifu, ameahidi kutulinda na kutuokoa tunapopitia changamoto. Amesema kwenye Isaya sura ya 54 mstari wa 17. Isaya 54:17 kaongea maneno mazuri kweli. Ni andiko ambalo tunalipenda, tunalifahamu. Hebu soma msomaji wetu. Isaya 54:17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kukuhukumu utakuhukumu kuwa mkosa.
Rudia hapo. Na kila ulimi,
Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Sawa. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3. Angalia Mungu alivyo mwaminifu, ahadi ziko za kutosha kwamba ni kweli Mungu anajua utapitia magumu kwa sababu umeitikia wito wa kuokoka na wito wa kumtumikia. Lakini anasema hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako ikafanikiwa. Na kila ulimi ambao unainuka na kuongea mambo ya ajabu ajabu utauhukumu wa ulimi kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watu wa Mungu Bwana. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 3.
Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayefanya imara na kuwalinda na yule mwovu.
Ndiyo. Mungu ni mwaminifu, atatulinda na yule muovu. Kumbukumbu la Torati 31 na mstari wa 6. Mungu ni mwaminifu, atatuimarisha sisi na kutulinda na yule mwovu. Mungu ni mwaminifu, atakuimarisha na kukulinda na wale waovu wanaokufuatilia. Yeye ni mwaminifu, usiogope. Kumbukumbu la Torati 31 na mstari wa 6.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye atakayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Ndio. Ndio. Jamani, tumesema leo sehemu ya 3 ya somo letu, tunamalizia sehemu ya 3 kwamba Mungu wa Biblia ni mwaminifu kuwalinda wale wote walioitikia wito na kuwaokoa wote walioitikia wito wanaopitia machangamoto. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu Mungu wetu. Zaburi 46 mstari wa 1. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana kutuokoa. Hayo yapo ndiyo, lakini imarika katika Bwana, kaza imani yako kwa Bwana. Mungu yupo, ni mwaminifu, atakulinda na mabaya hayo na atakuokoa kutoka kwenye mabaya hayo, na utaibuka kuwa mshindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zaburi 46 mstari wa 1.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Sasa je, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Biblia inatambua mateso, wakati wa mateso upo, na katikati yale mateso Mungu kwetu sisi ni kimbilio, na Mungu kwetu sisi ni nguvu, na ni msaada utakaoonekana tele kwenye nyakati zile mbaya za changamoto. Kwa hiyo changamoto zikija, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Jamani, amina.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote kabisa, usiumbe, usiumbe hata kidogo. Isaya hiyo hiyo, namaanisha Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41:10. Isaya 41:10.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Ndiyo.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Ndiyo.
Nitakutia nguvu.
Ndiyo.
Naam, nitakusaidia.
Ndiyo.
Naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu.
Ndio. Unaona hiyo eh? Rudia tena Isaya hiyo 41 mstari wa 10.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Ndiyo.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu.
Ndiyo.
Naam, nitakusaidia.
Ndiyo.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ahadi ya Mungu wa Biblia kwa wale wote aliowaita na wakaitikia wito. Akakuita Bwana Mungu uokoke, ukaitikia wito, umeokoka. Ziko changamoto zinazoambatana na kuitikia huo wito, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Jamani, amina amina. Akakuita umeshaokoka na kuita wito mwingine ili umtumikie. Ziko changamoto pale unapoitikia wito wa kumtumikia Mungu, usiogope. Amesema niko pamoja na wewe, usifadhaike. Mimi ni Mungu wako, usifadhaike, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yaani Mungu anazungumza haya mambo wazi. Haina haja ya kuweweseka na kuanza kunung'unika na kulalamika na kuvunjika moyo na kukata tamaa. Somo la leo, sehemu ya tatu ya somo lile letu, ni kwamba Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana kutulinda na kutuokoa sisi ambao ametuita tukaitika. Wewe ambaye umeitwa na Mungu ukaitika wito wake, Mungu ni mwaminifu kukulinda na kukuokoa kwenye wakati wa changamoto zako. Msaada unao, yeye ni kimbilio na nguvu. Mungu ndiye kimbilio lako na ndiye nguvu yako na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Hebu malizia chini yake pale. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Alafu nenda mstari unaofuatia.
Kwa hiyo hatutaogopa,
Kwa hiyo hatutaogopa.
ijapobadilika nchi,
Ndiyo.
ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapoumuka, yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Ndiyo. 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 Jamani, amina eh? Kwa hiyo hatutaogopa kije kitakachokuja. Kwa hiyo hatutaogopa. Usiogope. Usiogope. Usiogope kabisa. Usiogope kabisa. Usiogope. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, unaendelea kusema nasi kwa namna ya ajabu sana. Unaongea na mtu huyu kwa namna ya kipekee, huyu ambaye yupo njia panda, hajui achague kipi kwa sababu ya changamoto anazozipitia. Huyu ambaye hayuko njia panda, lakini amefinyiliwa na anapitia wakati mgumu wa uchungu sana wa maumivu. Maumivu kwa sababu ya mapito anayoyapitia kwenye maisha yake binafsi, mapito katika uchumi, kwenye ndoa yake, mapito kwenye ndoa. Huyu ambaye ana maswali mengi kwa habari ya mustakabali wa maisha yake, kwamba itakuwaje sasa. Anaona kama anakaribia kuvishindwa vita, anaona kwamba anakaribia kuachilia kamba, anataka aachilie sasa mapambano, asipambane tena. Anatamani sasa, anaona kama imani kwa Mungu kama inataka kumshinda. Baba, naomba umsaidie huyu, umsaidie ashikilie kamba mpaka mwisho, umsaidie huyu Bwana aendelee kukuamini mpaka mwisho, aendelee kukutegemea mpaka mwisho. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, namleta mwanamke huyu mikononi mwako, Naomba Bwana ahadi zako za uaminifu wako kumlinda na kumpigania na kumtetea na kumwezesha na kumjibu. Ahadi zako Bwana akazione zikiwa ni amina na kweli. Namleta mwanamke huyu mbele zako, mkono wako mshikilie na kumpambania, umpiganie na kumwezesha. Baba, akauone wema wako, akaone uaminifu wako kwenye kumlinda na hata kumuokoa Bwana kwenye makucha ya adui. Umtoe na kumuopoa Bwana kutoka kwenye mikono ya wenye nguvu, wale wenye nguvu waliomkusanyikia, walioapa kwamba lazima wamdhalilishe. Baba, ingilia kati, ingilia kati Bwana kwenye maisha ya mwanaume huyu kwa jina la Yesu Kristo. Umwezeshe na usimame pamoja naye Baba, umshike kwa mkono wako, kwa ahadi yako Bwana Mungu wa mbinguni akatiwe moyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nawe Bwana ukatende sawasawa na ahadi yako, umponye aliye mdhaifu na mgonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umponye na kumtia nguvu na afya njema yule aliye dhaifu Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umuimarishe na kumtia nguvu aliyechoka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nuru yako iwake Bwana, yule ambaye amejingwa na giza, yule ambaye amepigwa na giza kiasi kwamba hata haoni wema wako tena, hata haoni uzuri wako tena, hata haoni uaminifu wako tena. Nuru yako ya haki Bwana ikang'ae kwenye maisha yake, akakuone tena ukiwa mwaminifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umsete adui Mwokozi, umsete adui ya Yesu, umkemee yule adui Bwana anayemfuatilia mtu wako huyu kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninaiombea familia ya mtu huyu Bwana ambaye familia yake inapitia mitihani, naileta familia ile mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naomba Bwana ukajioneshe kwa wewe ni mwenye nguvu, ukajioneshe kwamba wewe ni mwaminifu kwenye familia ya watu wale kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwatokee tena mara hii Bwana, uwasaidie Mwokozi wa mbinguni, uwasaidie Mwokozi wa ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako isiwapungukie Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na waombea watumishi ambao umewaita Bwana kwenye wito wa kutumikie, wakaitika kwa moyo mmoja. Baba, wameanza kukutana na mapambano, wamekutana na magumu kwenye wito, wamechoka Bwana. Mtumishi huyo ambaye amechoka, namleta mikononi mwako, mtie nguvu Bwana, naomba mtegemeze Bwana, mtegemeze na kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye wa kumtegemeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawe tumaini lake Bwana kwenye wakati wa shida huu, kwenye wakati mgumu huu Bwana, anapopitia jangwani kwenye utumishi uliomuita, naomba umsaidie, umlishe, umvike Bwana, umpe mahitaji yake na ya familia yake na yale mahitaji ya kwenye wito kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana walinde watu wako, wapiganie Mwokozi. Na kushukuru wewe ni mwaminifu, asante wewe ni mwema Mwokozi, asante kwa kuwalinda watu wako na kuwaponya zaidi sana. Asante kwa uaminifu wako kwa kuwaokoa na kuwalinda wanapopitia magumu yote. Kwa jina la Yesu, wape ushindi Mwokozi, uwape kushinda Mwokozi, naomba uwape kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki Bwana. Naliombea kanisa lako Mito ya Uzima hapa Morogoro na kanisa lako Bwana maeneo yote kabisa Tanzania na Afrika yote na ulimwenguni. Kanisa lako ulitakase Bwana, kanisa lako ulilinde Bwana. Wale waaminio, familia ya waaminio wanaomwamini Yesu katika roho na kweli, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wanawake kwa wanaume na vijana na watoto, kokote waliko ulimwenguni, naomba uwatie nguvu Bwana. Kanisa lako ulilinde, ulitunze, ulipiganie Mwokozi kwa jina la Yesu Kristo, uliimarishe kanisa lako. Asante kwa sababu ulisema utalijenga kanisa lako na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, yale malango ya kuzimu yanapojiinua, Baba wa mbinguni, lisaidie kanisa lako Bwana kuibuka kuwa mshindi dhidi ya malango ya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwenye familia zetu amani yako ikatawale, neema yako ikatawale Bwana, uchaji Mungu ukatawale, utakatifu ukatawale, kichwa chako kikatawale kwenye familia zetu Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa wake na wanaume na wake kwa waume na watoto. Baba wa mbinguni, naomba wema wako ukatawale Bwana, Na mema yako yakatawale na kushamiri sana kwenye familia za wanaokupenda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwaokoe Bwana wenye dhambi, uwasamehe dhambi zao na kuwaokoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwaondoe dhambini kule, wape neema Bwana. Baba wa mbinguni, naomba macho Bwana ya yao ya rohoni yatiwe nuru Mwokozi. Wale wote ambao bado hawajaikubali neema ya wokovu, macho yao Bwana yatiwe nuru, wakaone neema hii Bwana, wakauone upendo wako, wakaitikie Bwana. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, wale ambao hawajaokoka bado, ninaomba Bwana nuru yako, nuru yako Bwana ikang'ae ndani yao, macho yao yatiwe nuru, macho yao yatiwe nuru, giza liondoke, wakuone kwa jina la Yesu, wakufanye wewe kuwa chaguo lao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale waliookoka na wanaanza kuishiwa nguvu, wanaishiwa nguvu njiani, wanaanza kulegea njiani, wanaanza kupenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Baba, naomba uwasaidie, washa moto wako ndani yao, moto wa kupenda wewe Bwana, ule upendo wao wa kwanza walipookoka kwanza, Baba ukauamshe ule, naomba ukaamshe ule moto wa kukupenda wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nakushukuru, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na wa haki. Tunajikabidhi mikononi mwako, mikono iliyo salama. Baba, asante kwa yote, asante kwa neno lako, asante kwa kusaidia, asante kwa kutusaidia na kututia nguvu, asante kutubariki na kutuongoza kwa mamlaka ya jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na tumeamini na tumepokea, tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri ya shukurani. Basi Mungu awabariki wote, Mungu awabariki na kuwatunza. Asante sana.